Dhumuni ya mafundisho haya ni kujifunza kuhusu majira ya Mungu, lakini pia kutusaidia kujua kuna majira ya Mungu juu ya maisha yetu.
Amen.
Wanadamu tunaishi katika majira mbalimbali. Majira yakifika ni ile wewe inatungwa mimba yako ndani ya tumbo la mama. Haleluya.
Amen.
Baada ya hapo mama analea ule ujauzito alionao, lakini kuna majira yakifika lazima wewe utoke kwenye tumbo la mama.
Oh yes.
Amen.
Amen.
Hayo ni majira. Na kuna majira ya wewe kuanza kubebwa, lakini kuna majira yanafika wewe unatakiwa uanze kukaa na katishwa.
Hallelujah.
Majira yakifika wewe unaanza kutambaa. Kuna majira yakifika wewe unaanza kutembea.
Oh yes.
Kuna majira yakifika wewe unaanza kukimbia.
Oh yes.
Unaacha kabisa kunyonya maziwa ya mama, unaanza kula chakula cha kawaida.
Oh yes.
So that wanadamu tunatembea na kuishi kwenye majira na nyakati tofauti tofauti.
Amen.
Na haya majira ni Mungu ndio aliyoyaamuru kwenye maisha ya mwanadamu. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu hufanya kazi katika majira yake yaliyoamliwa ndani ya wakati mwafaka. Mungu hufanya kazi kwenye majira yake yaliyoamliwa au aliyoyaamuru yeye kwa wakati mwafaka.
Amen.
Takusaidia kujua zaidi. Mungu ni mwekezaji wa vitu vyake ndani ya maisha ya mtu. Uwekezaji wa Mungu uko tofauti na uwekezaji wa wanadamu wa kawaida. Amen.
Amen.
Mungu anaweza akawekeza kitu chake ndani ya mtu akiwa tumboni. Akasubiri kile kitu kije kuanza kufanya kazi mtu huyu akiwa na umri wa miaka 30.
Amen.
Kile kitu cha Mungu kikainuka, kikadai kuinuka na kuanza kuoperate.
Yes.
Amen.
Amen.
Nitakusaidia kimaandiko kabisa. Amen.
Amen.
Wawekezaji wa kawaida wanawekeza leo, wanaingia mkataba leo, wanaanza kupata faida leo, wanaanza kuendesha yale makubaliano leo. Lakini Mungu anawekeza leo, anasubiri uje kuwa na miaka 30 ndio kile kitu kianze kufanya kazi ndani yako.
Amen.
Kwa hiyo basi Mungu ni mwekezaji. Mhubiri sura ya 3 na ule mstari wa kwanza. Kitabu cha Mhubiri sura ya 3 na ule mstari wa kwanza. Maneno ya Mungu yanasema, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa kila jambo kuna wakati wake. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Amen.
Amen.
Sasa mhubiri anatusaidia au inatusaidia kuamini hiki ninachokifundisha, kwa sababu neno la Mungu linasema kila jambo lina majira yake. Kuna majira ya mti kutoa matunda.
Yes.
Na kuna majira ukienda kwenye mti uweze ukapata matunda.
That's it.
Amen.
Amen.
Ukitaka matunda kwenye mti fulani lazima uende kwenye majira ya yule mti kutoa matunda.
Oh yes.
Ukienda tofauti na ule muda wa kupata matunda, ndio ile Yesu akafika kwenye ule mti akayambia ule mti, matunda yasipatikane kwako kuanzia leo. Ule mti ukakauka mara, kwa sababu yalikuwa ni majira ya kupata matunda kwenye ile tini. Yesu hakuona matunda.
Jesus, lover of my soul, Jesus, I will never let you go. You've taken